Wakaazi wa kijiji cha Kibisi, eneo bunge la Tongaren katika kaunti ya Bungoma, wamepigwa na butwaa baada ya mwanamke kumuua mumewe.
Inasemekana Barbra Caro alimvamia mumewe Ronald Simiyu Wekesa kwa madai ya kumwibia shilingi 1,000. Ronald alivamiwa mwendo wa saa 2 asubuhi punde tu baada ya kuwasili nyumbani.
Wanakijiji wa Kibisi huko Tongaren wamesalia na maswali yani vipi mke alimgeukia mumewe na kumtoa uhai. Inadaiwa Barbra Caro alimkatakata kwa panga mumewe Ronald Simiyu Wekesa. Kisa na maana, alidai kuwa alimuibia shilingi 1,000.
Watoto wakatoka tuko mbio, nikafikiri ni nini imetendeka, na wanajua wanakuja na ushindo hivyo.
Nilikuwa na tochi, nikienda kumwangalia hivi, nikamulika hivi tochi, alikuwa anapumua tu na damu inamwakika kabisa, anapumua na damu inamwakika kabisa. Sasa hiyo kitu ndio mimi niliona hapo, na tukiuliza huyo mwanamke nani amempika hivi, anasema ati pombe.
Mamake marehemu anasema wanandoa hao walikuwa wamekosana kutokana na ugomvi wa mara kwa mara na kuwa walikuwa wamerudiana hivi majuzi. Lakini wanandoa hao wanadaiwa kujihusisha na unywaji wa pombe kupindukia.
Wakaaji ambao wanakunywa pombe wanajisahau, tafadhali mwachane na vitendo kama hivyo.
Juhudi za kumkimbiza marehemu katika hospitali ya Lugulu hazikufua dafu, kwani alikata roho punde tu alipowasili.
Wamama wale ambao mmejaliwa na uwezo ya kupiga mabwana zenu, nasema mpoe, mrudi nyuma.
Wakazi waliojawa na hamaki walijaribu kumteketeza mkewe, lakini aliokolewa na maafisa wa polisi wanaomzuilia katika kituo cha polisi cha Webuye kabla ya kufikishwa mahakamani hapo kesho. Jane Ngoiri, NTV.